Maradhi na magonjwa, shida zinakufuata zikienda wapi? Let us declare together, my Father, my God, every problem, every hardship, every sickness that has been following me, I terminate it today in the name of Jesus. Reka mama masando ribaganza, tunakuabudu na tunalinua jina lako, tunasema wastahili, manake we ni Mungu. We thank you, our God, and we honor you. We magnify your name, Jehovah God. In Jesus' mighty name we pray. I'm reading Psalms 127 verse 3 to 5, and the Bible says, children are a heritage from the Lord. Offsprings a reward from him. Nani anajua Kiswahili? Watoto ni nini? Ni urithi kutoka kwa Mungu Baba. Na anasema ya kwamba ni kipawa, it is a reward, it is a gift from God. Alafu anasema ya kwamba like arrows in the hands of a warrior are children born in one's youth. Blessed is the man, blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they contend with their opponents in the court. Bwana asifiwe sana. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Najua kuna wakati hata saa zingine tunaambiagwa na walimu, kuna shule tuliambiwa nyinyi wazazi, especially wa mama, hampikiagi watoto. Ati watoto wakifunga shule wanakonda. Ambia jirani nisione wako wamekonda. When they are in school, our son ule alikuwa anarudigi shule Sunday, na kwa sababu kuna kuliwa chips na chips na inaitwa na kuku, anasema lazima tumpeleke before 4. Hata unashangaa hata kuku ya home haimfurahishi, anapenda ya wapi? Nyinyi walimu mnajua venye mnashikaga watoto wetu mpaka tunaaibika. But the problem is, you mothers and fathers, do we have time for our children? That there are children who will even love school, kwa sababu shule kuna watu wanawapenda. Bwana asifiwe sana. Na kuna wazazi wengine they don't realize that these children, they are heritage from the father. Na nikwambie kitu moja, when you reject a child even from the womb, anaelewa hiyo rejection. Na ndio watoto wengine wanapitia hali ngumu. Na sio watoto tu, hata nyinyi wazazi, ile hali uko nayo, it is because you were rejected. Maybe your mother didn't want you, or maybe the things that you went through, they change our lives. But it is important for us to realize today, even as mothers, venye tumepewa nafasi, tuelewe na wababa zetu wasikie that children, they are a heritage from the Lord, offspring a reward from God. Na Biblia inasema ya kwamba they are like arrows. By the way, me, I love children. And why I love children? Venye unatuona, unafikiria watoto wetu labda wameolewa na wameoa. Imagine hawajaolewa na hawajaoa na hawajaolewa. Which means hawajafika hiyo age lakini wako karibu. Yet we have been married for how many years? Ulisikia tumeoana miaka ngapi? Na ananiitaka tu Masi. Ile kitu inafanya niite Masi, it is because we stayed for 5 years. Ambia jirani yako miaka 5 bila watoto. Kwa hivyo nikiona mtu ako na watoto na hataki kuwachunga, wewe haujui uchungu ambao tulipitia. The firstborn I have, who is now 22 years, she's now 22. Our firstborn, who is a daughter and the only daughter, and then we have 2 boys. Tulimpata ikiwa mimba ya 6. Ambia jirani yako ya 6. We had already lost 5 children. Ambao tunawaona, kanaenda ni kaboy, kaboy kengine kanaenda, msichana akaenda, mpaka nikasema, he, wameisha. Praise the name of the Lord. The only one hatukujua ni msichana ama ni kijana, it is the fourth one. You can get it on YouTube. Hiyo story nishaipeana. The fifth one alitoka mtoto alikuwa deformed, whereby the spine ikakatika mara mbili nyuma. It is a painful story. But today I have 3 children. Situmpigie Yesu makofi. Na huyo Mungu ambaye alinipatia, hata we kama unapitia hali ngumu, it may not even be children. But that same God, when you have faith in him, he's going to do something for you. Praise the name of the Lord. Venye unaniona mimi nimezaa mara 8. Nakaa hivyo. Si niko sawa tu? Nimezaa mara 8. Theater nimeenda more than 10 times. Yet hata sijakonda. Ulisema kuna wengine wa 1 GB. By the way, if you are a Kikuyu, ruo rutiriaga. Uchungu haiui. God is faithful. But our God is faithful. These ones they know. I was in hospital for, anaambiaga watu wanashtuka, from July mpaka December. Mpaka nikashindwa kutembea. Na leo si unaona naweza tembea?
Praise the name of the Lord. Huyu Mungu ni Mungu wa maana. I never knew that I would become a reverend. I never lost hope. Tell your neighbor, you shall become what God ordained you to become in the name of Jesus Christ. I remember at times I share that story. Nilikuwa nawaambia leo, ile nyumba saa hii tunakaa ni ya tatu. Na hiyo ya kwanza tuliuza kwa sababu ya bili ya hosi. Wewe umeuza vitu mpaka umeuza gas. Usishtuke. Mimi nilikuwa nauza na naenda hospitali, nilitoka kwetu napelekwa nyumba ya kurent. Unasemaga shida. Ambia jirani shida zinaishaga. Na zitaisha leo. In the name of Jesus. If my husband had lost hope. By the way, nataka to appreciate Reverend Kariuki. God has given us a responsibility as parents to train our children. Bwana asifiwe sana. It's a long thing, but we are going to do what we can today in the name of Jesus. Hata Yesu mwenyewe alipozaliwa, kwa sababu ndio akubalike hapa duniani, ilibidi Yesu awe na mwili. Na akakuja, alikuwa ndani ya, alikuja through. Kwani hamjui? Rev, hujawafundisha Yesu alizaliwa na Mary? Kwa nini mnaaibisha Reverend? Hajawaambia? Hajawaambia? Si hata Sunday school hiyo wanajua. Praise the name of the Lord. And Jesus was in God. He came to Mary ndio akatoka. Unaona Yesu alikuweko kabla hata wewe uko kama hivyo. Praise the name of the Lord. You were and you existed in God before you womb, na Mungu alikujua. Yesu hakuja hapa kama hajui anakuja kufanya nini. Alijua anakuja kutuokoa. Hata wewe na huyo mtoto ambao umezaa, naona mama pale ako na katoto kadogo. Hako ambao unaona pale, Mungu ako na mpango juu ya huyo mtoto. Si katika Jeremia anatuambia I have good plans for you. Hiyo mpango hajapanga jana. Praise the name of the Lord. When he created you, before the world was, kabla misingi haijawekwa, alikuwa na hiyo mipango. Lakini zile shida tunapitiaga, wengine hatutaki kutembea katika njia za Mungu, ndio zinafanya mipango ya Mungu haijafika. But from today, I want us to believe that we are going to change in Jesus' name. Hautunzi watoto wako vile kunahitajika. Actually, mwenye anakuangalia, prefect wako hata sio jirani, ni nani? Mungu mwenyewe. He's the one who has given every one of us a responsibility to train our children in the way that they should go. Na Biblia inasema ya kwamba when they grow up, hawatazia. Biblia haijasema hawatajaribu. Utaniambia mchungaji, wewe unajua venye nimejaribu wangu na bado yuko hivi. Imagine the word of the Lord is still in them. They will come back because this is the word of God. And I believe in every word of God. If you have trained them in the ways of the Lord, uliwaleta Sunday school. Mnaita Sunday school. Kwetu tunasikia kiitwagwa nini? Kingdom Generation. Ukawaleta Kingdom Generation. Ukawaleta hapa baba akawaweka wakfu. Umewaombea kama baba ama mama, they will surely come back. And that is why I am here to encourage you.